أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين، أما بعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu na kumswalia kipenzi chetu, kiongozi wetu, bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walillahi alhamdu, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu tumekutana tena katika kukumbushana yale ambayo yanatunufaisha katika dini yetu na dunia yetu, na tungali twaendelea katika kukumbushana na yale madhambi ambayo ni madhambi makubwa makubwa, madhambi ambayo kwa ukubwa wake yanamuingiza mwanadamu katika maangamivu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tujiepushe na haya madhambi makubwa ili tufutiwe yale madogo madogo na ili tuingizwe katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ametuambia, in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima, mukijiepusha na madhambi makubwa tutawafutia maovu yenu na tutawaingiza katika pepo. Na katika jumla ya madhambi makubwa ambayo yanamwangamiza mwanadamu na yanamfanya aikose pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni qatlun nafs, kama alivyotuambia Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi tuliyoisoma kwamba miongoni mwa madhambi makubwa qatlun nafsi allati harrama Allahu illa bilhaq, kuiua nafsi. Na huku kuua nafsi ambako Mtume sallallahu alayhi wasallama amekutaja kwamba ni katika madhambi makubwa ni pale unapoiua nafsi bila ya haki ya nafsi ile kuuliwa. Wakati nafsi inapouliwa bila ya haki ya nafsi hiyo kuuliwa, hapa sasa ndipo panapomfanya mtu awe ameliingilia ama amelifanya jambo kubwa ama dhambi kubwa ama kosa kubwa miongoni mwa madhambi ama makosa ambayo yanamuingiza katika maangamivu, na maangamivu maana yake ataingia katika moto wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika kitabu chake kitukufu, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqqi wala yaznun waman yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al'adhabu yawma al-qiyamah wa yakhlud fihi muhana illa man taba wa amana wa amila amalan saliha. Aya hizi utazipata katika Suratul Furqan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwazungumzia wale ambao wataingia katika moto. Mwenyezi Mungu ameanza kuwataja kwamba miongoni mwa wale ambao watachukuliwa waingizwe katika moto ni wale wenye kuiua nafsi bila ya haki ya nafsi hiyo kuuliwa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii ametaja kinyume chake, Yani wale ambao hawafanyi hivi ndio wataipata pepo, wale wafanyao hawaipati pepo. Mwenyezi Mungu amesema walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, hawamshirikishi Mwenyezi Mungu. Maana asomshirikisha Mwenyezi Mungu ataipata pepo ya Mwenyezi Mungu, anayemshirikisha huyu hapati pepo. La yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, na wala hawaiui nafsi ambayo Mwenyezi Mungu ameharamisha nafsi ile iuliwe ila kwa haki ya hilo. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, maana asiyeua nafsi ambayo ni haramu kuuliwa, yule asoua ataipata pepo ya Mwenyezi Mungu, anayeua haipati pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hasa Mwenyezi Mungu amewataja wasofanya, kisha akatuambia waman yaf'al dhalik, na mwenye kufanya naye sasa anayemshirikisha Mungu na anayeua nafsi na anayezini. Waman yaf'al dhalik yalqa athama, huyu atakuwa yupata madhambi. Nani huyo yapata madhambi? Mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu na mwenye kuiua nafsi ambao Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ameharamisha nafsi ile iuliwe. Mwenyezi Mungu akatwambia yudhaaf lahu aladhabu yawma alqiyama, mwenye kuyafanya haya ataongezewa adhab siku ya Kiyama. Sasa wewe kaa ufikirie na utanabahi, siku ya Kiyama ile adhabu yenyewe ni balaa, ile adhabu yenyewe ni tatizo, ile adhabu yenyewe tayari ni kali. Kisha Mwenyezi Mungu amesema yudhaaf lahu aladhab, baada ya kwamba uko ndani ya adhab utaongezewa adhab. Yani adhab unayo tangu mwanzo, lakini hawa wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu na wenye kuua nafsi ambayo Mwenyezi Mungu ameharamisha iuliwe, hawa baada ya kuwa adhabu wanayo wao wataongezewa. Yudhaaf lahu aladhabu yawmal qiyama. Ndivyo Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu alivyotueleza katika Suratul Furqan. Na ndio ukirudi katika Suratul Takwir, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ametaja masala haya haya alipotuambia wa idhal mauudatu suilat bi ayyi dhanbin qutilat. Siku ya Kiyama ataulizwa yule mtoto aliyezikwa akiwa hai. Na tunajua sisi kwamba zamani watoto wa kike walikizikwa wakiwa hai, subhanallah. Yaani mtu yuamchukua mtoto wake mwenyewe wa kumzaa, yuenda kumchimbia shimo na kumzika, kwa sababu huyu mtoto mimi ni aibu kubakia naye, aibu. Sasa huyu mtoto ambaye alizikwa akiwa hai, hii ni nafsi, na ni nafsi ambayo imetiwa katika shimo ikauliwa bila ya haki. Anakosa gani ule mtoto mpaka kuuliwa? Ana hatia gani ule mtoto mpaka kushikwa atiwe katika shimo au kose uhai wake, na Mwenyezi Mungu amemwekea kwamba na huyu astahiki kuishi? Sasa kile kitendo cha kuchukuliwa azikwe akiwa hai, hii ni qatlu nafs, qatlu nafsi allati harrama Allah. Mwenyezi Mungu ameharamisha mambo haya. Huyu mtoto ataletwa siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu atamuuliza bi ayi dhanbin qutilat, uliuliwa kwa sababu gani? Ataulizwa yule mtoto, elezea sababu ambazo zilikufanya uuliwe. Atasema mimi sijui kwa nini niliuliwa. Ataitwa yule aliyemuua na ameua nafsi bila ya haki yoyote, atakwenda kuipata adhabu yake. Na Mwenyezi Mungu ametuambia katika aya tulizosoma sasa hivi, yudhaaf lahu aladhabu yauma alqiyama, utaongezewa adhabu wewe ambaye ama yule ambaye yuwaiua nafsi bila ya haki ya nafsi ile kuuliwa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, katika mambo ambayo ni makubwa na ni maovu na maangamivu yake yanamwanzia mtu duniani kabla ya akhira, Ni qatlu nafsi allati harrama Allahu illa bilhaq, ni kuiua nafsi. Unapoua nafsi, basi wewe umeshajihatarisha mbele ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, na siku ya Kiyama utakwenda kuulizwa kuhusu kile ambacho ulikiua bila haki yoyote. Ndio alipokuja yule mtu miongoni mwa maswahaba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza akimwambia, ya Rasulallah, ayu dhambi a'dhamu inda Allah, nielezee dhambi ambalo ndo kubwa zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Dhambi lipi ndo kubwa zaidi? Mtume akamwambia, antaj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka. Dhambi kubwa la kwanza kubwa ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, ilhali Mungu ndo alokuumba, utamshirikisha vipi? Ule bwana akamuuliza Mtume, thumma ayu, baada ya hilo la kumshirikisha Mungu kwamba ndo kubwa la kwanza, linalofuatia ni lipi? Mtume akamwambia, antaktula waladaka khashyata an yat'ama ma'ak, ni umuue mtoto wako kwa sababu ya kuogopa asile nawe, kwa sababu ya kuogopa asikumalizie chakula, kuogopa budget za nyumbani zitaharibika kwa sababu ya huyu mtoto. Sasa nitafanyaje ili kuzisevisha budget? Nitafanyaje ili kusevisha maisha ya nyumbani? Ni huyu mtoto mimi nimuue. Kamuua mtoto wako kwa ajili ya kuwa asije nimalizia chakula. Mtume sallallahu alaihi wasallama akamtajia yule sahaba, hili ni jambo la tatu la pili ambalo ni katika madhambi makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akamtajia la tatu baada ya kumuuliza thumma ayu, Mtume akamweleza na dhambi la tatu. Lakini tunapopataka sisi ni hapa ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtajia huyu bwana katika madhambi makubwa, kwanza ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Linalofuatia la pili ni umuue mtoto kwa kuchelea huyu mtoto asije nimalizia chakula. Kitendo cha kumuua mtoto ndiyo katlu nafsi allati harrama Allahu illa bilhaq, ndiyo kuua nafsi hivyo. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akazisoma hizi aya ambazo ziko katika Suratul Furqan baada ya kumwelezea huyu sahaba, zikateremshwa. Mtume akamsomea walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq. Sasa wakati wowote kunapotokea matatizo, ndugu zangu, matatizo yale yaende yatakavyokwenda, lakini yanapofika mahala pa kumwaga na damu, yanapofika mahala pa nafsi kuuliwa bila haki yoyote, mahala hapa ndipo panapomfanya mtu awe amelipandamanisha kosa kubwa ambalo litamjutisha mbele ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Na kuna baadhi ambao wakikasirika hasira zao hazitulii mpaka waone damu imemwagika. Hasira zao haziwezi kurudi chini mpaka waone mmoja huyu amepoteza uhai. Na ndiyo msiba mkubwa unaoikumba dunia leo. Katika dunia tunaoishi hii leo, wallahi imekuwa hakuna kitu rahisi kama kumwagwa damu ya mtu. Hakuna kitu rahisi kama hicho. Yauman fa yaum, utasikia leo ameangushwa huyu, juzi kuna watu nchi fulani wameuliwa, upande huu kuna watu yani mpaka utajiuliza, hivi leo damu ya mwanadamu imekuwa rahisi namna hii? Damu ya mwanadamu imekuwa nyepesi tu kumwagwa, kana kwamba wenye haki za kuishi katika huu ulimwengu si wanadamu sisi. Imekuwa leo mwenye nguvu yuaimwaga damu ya asiyekuwa na nguvu, imekuwa leo mwenye uwezo yuaimwaga damu ya asiye na uwezo. Subhanallah, haya hayaendi patupu ndugu zangu Waislamu, hayaendi patupu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuambia katika hadithi, awwalu ma yuqda baina nnasi yauma alqiyamati fi ddima, siku ya Kiyama watu wakipelekwa kwa Mwenyezi Mungu, zile hukumu za kwanza zitakazoanza kutolewa, wale watakaoitwa mbele mbele kuja kuhukumiwa ni wale waliomwagana damu. Fi ddima, masala ya damu ndiyo kitu kitakachowekwa mbele siku ya Kiyama.
Njoo wewe ulimwaga damu ya huyu, njoo wewe ulimwaga damu ya huyu, wewe uliua nafsi hii. Siku ya Kiyama hilo ndo jambo la kwanza litakalowekwa mbele mbele. Na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu hawezi kumuacha dhalim bila ya kulipa haki, hawezi. Yule Harun Rashid alipowachukua watoto wake wawili kuwapeleka wakasomeshwe, yule Ma'mun mtoto wa Harun Rashid siku hiyo mbele ya mwalimu wake, mwalimu akampiga mbao bila ya sababu. Yule Harun ni mtoto mdogo na ni mtoto wa khalifa. Akamuuliza mwalimu, mbona umenipiga mbao? Mwalimu akamwambia, nimekupiga bila sababu yoyote. Kile kitu kumbe kimemketi katika moyo wake, huyu ustadh amenipiga mbao bila ya sababu. Baada ya Harun Rashid kuondoka, yakatokea yalotokea, Ma'mun akaja akawa yeye sasa ndiyo kiongozi wa Waislamu. Alimuita ule ustadh. Jambo la kwanza alilolifanya, yani yale ya mwanzo mwanzo, alimuita ule ustadh akamuuliza, mbona ulinipiga mbao nilipokuwa mdogo? Hajasahau. Mbona ulinipiga mbao? Yule mwalimu akamuuliza, bado hujasahau tu mpaka leo? Akamwambia, siwezi kusahau mtu ambaye amenidhulumu. Ulinipiga mbao bila ya sababu, nielezee kwa nini ulinipiga mbao. Ule mwalimu akamwambia, nilikupiga mbao ile udogoni, lakini funzo lake lilikuwa laja ukubwani. Funzo lake ni gani? Ni kwamba uje ujue wewe utakapokuwa mkubwa kwamba mtu anayedhulumiwa hapa sasa, anayedhulumiwa hasahau alichodhulumiwa, na ni lazima atakuja kulipiwa na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Wewe angalia mbao tu, kuanzia udogoni umehisi ni dhulma, mpaka leo umekuwa kiongozi ukubwani, bado ile dhulma hujaisahau. Kadhalika ujue kwamba na yoyote anayedhulumiwa hawezi kusahau kile alichodhulumiwa, na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu lazima atamlipia aliyedhulumiwa. Kwa hiyo kama kuna haki za kwanza za kulipwa ni masala ya damu. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam alituambia katika hadithi, la tuaddunna alhuquqa ila ahliha, siku ya Kiyama wallahi haki zitaregeshwa kwa wenyewe, zitaregeshwa tu. Kila aliyechukua haki ya mtu siku ya Kiyama itarudishwa haki ile kwa mwenyewe. Mtume akasema, hatta yuqada bishati aljalhai min ashati alqarna, siku ya Kiyama ataletwa mbuzi wawili, mmoja hapa ulimwenguni alikuwa pembe hana, mwingine alikuwa pembe anazo. Yule mwenye pembe akamfuata siku moja huyu asona pembe, akamdunga na pembe zake. Ni dhulma hiyo. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atawaleta hawa mbuzi wawili. Yule ambaye alikuwa hana pembe hapa ulimwenguni akadhulumiwa na yule mwenye pembe, atapewa pembe na yeye aambiwe halipa, amdunge yule, kisha ndio waambiwe haya, kuweni mtanga. Lakini kwanza haki itaregeshwa. Na hawa ni wanyama tu. Kaif mimi na wewe ambao twatukua haki za wenzetu na twafanya ujeuri kabisa, twafikia mpaka katika kuiua nafsi ambayo Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ameharamisha nafsi hiyo iuliwe. Sisi kwa nini siku ya Kiyama tusende kuulizwa na Mwenyezi Mungu? Sisi kwa nini siku ya Kiyama tusende hukumiwa? Haki kani kwa nini zisiregeshwe? Zitaregeshwa. Bali Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ametuambia katika hadithi mbili ambazo tutafungia nazo haya maudhu. Mtume ametuambia, man aana ala qatli muslimin bishatri kalima, yoyote atakayesaidia kumuua Muislamu kwa nusu tu ama kipande tu cha kilma, si wewe ulomuua, ameuliwa na mwingine, lakini wewe umemsaidia yule aloua Kwa kilma tu ama kipande cha kilma, Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia laqiya Allah, mtu mwenye kufanya hivyo, mwenye kumsaidia ule mwenye kuua kwa kipande cha kilma, atakutana na Mwenyezi Mungu. Maktubun baina ainaihi, kumeandikwa kati ya mato yake mawili hapa kati kumeandikwa aisun min rahmatillahi ta'ala, na hadithi imepokewa na al-Imamu Ahmad. Huyu amekata tamaa kutokamana na rehma za Mungu, amekata tamaa, manake rehma za Mungu huyu hazimpati. Na rehma za Mungu zisipompata mtu, kilobakia ni kipi? Ni kipi kama si hasira za Mwenyezi Mungu zimpate mtu huyo? Hii ni hadithi ya kwanza. Kuna kule kuua nafsi na kuna kusaidia katika kuua nafsi. Haya yote mawili ni hatari kwa mwenye kuyafanya. Kisha jambo la mwisho, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuelezea namna ya sisi kuokoka. Mtume ametuambia la yazalu labdu fi fushatin min dinihi ma lam yusib daman harama. Mtu atakuwa bado ana nafasi katika dini, yani maadamu wewe hujawahi kumwaga damu ya haram, maadamu wewe hujawahi kuua mtu, wewe bado katika dini una nafasi nzuri. Utakapoua, utakapomwaga damu ya mtu, basi nafasi yako ile nzuri katika dini umeiharibu. Na vitu vyote hupotea ila damu haipotei, haipotei. Damu ikimwagika katika ardhi haizami, kuonesha kuwa itadai siku ya Kiyama. Maji ukiyamwaga katika ardhi yatazama, yatapotea, ila damu. Hivi sasa damu imwaike hapa chini katika ardhi, haiwezi kupotea damu hiyo, labda ioshwe, lakini kuzama chini damu ile haizami. Na siku ya Kiyama itarudi kuja kudai haki kwa mwenyewe. Mwenyezi Mungu atuepushe na ovu hili ambalo ni katika maovu yanayoangamiza, lano liqatlun nafsi. Ovu la nne, ovu la tatu ambalo ni katika makubwa yanayomwangamiza mwanadamu ni hili tunaloliona jepesi sisi la tarku swala, kuacha swala. Kama kuna kitu ambacho Waislamu sisi wa leo kimekuwa ni sahali kwetu ni jambo la kuacha swala. Limekuwa ni rahisi sana, yani ni kama tu mtu kukohoa kule kuacha swala, ni kama tu mtu manake ni kitu rahisi, hatujali kabisa. Mtu ataacha mrundiko wa maswala, hana wasiwasi, lakini ngoja tu apitwe na jambo moja mawili ya kidunia, tayari ashashtuka, roho yake ishajua mimi nimekosa jambo fulani la kidunia. Ama akiacha swala, roho yake hata habari haina, haina habari. Ndiyo yule bwana mmoja katika zile shairi zake alipokuwa akimwambia mtoto wake, amwambia abunayya inna minar rijali bahimatan fi surati rajuli samii lmubsiri fatinin likulli raziyatin fi malihi wa idha usiba bidinihi lam yash'uri. Katika hawa watu mwanangu, kuna wengine ni kama wanyama, amwambia mtoto wake, kuna wengine ni kama wanyama, lakini wana sura tu za wanadamu, ila mambo yao kama wanyama. Sura za wanadamu, masikio wanayo, mato wanayo, wasikia waona, lakini mambo yao ni ya kihayawan. Mambo ya kihayawan ni vipi? Anamwambia wana akili katika mambo ya dunia, na hayawani ukiwaangalia wana akili sana katika kutafuta riziki. Kama kuna wanyama wenye akili za kutafuta riziki, basi ni hayawani wale. Wajua hapa mimi nikiwinja namna hii nitaipata riziki yangu. Hii riziki mimi natakaniwa nikila hapa, mnyama mwingine atakuja kunipokonya napanda nao juu ya mti. Wana akili za kutafuta riziki. Ndio kuna watu namna hiyo, akili za kutafuta riziki mashallah, lakini za dini sasa, wa idha usiba bidinihi, mambo na dini habari hawana, mambo na dini hawaelewi chochote, mambo na dini hawatambui. Wao wanatambua mambo ya dunia. Anajua leo akaunti yangu imepoteza pesa ngapi, lakini hajui leo mimi pepo yangu nimeijenga ama nimeiporomosha. Anajua mimi leo Hapa duniani katika biashara zangu nimetia faida ngapi, lakini hajui katika dini yake ametia hasara ngapi. Masala ya din la shay, masala ya dunia 100%. Kama ni mtihani, dini amepata 0, dunia amepata 100%. Hili ndio tatizo kubwa ndugu zangu Waislamu, kuziacha sala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia katika Qur'an, fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salata wattaba'u ash-shahawati fasawfa yalqawna ghayya illa man taba wa amana wa amila saliha. Mwenyezi Mungu alipotuambia kulikuja watu baadaye wakaja kuzipoteza swala, huku kuzipoteza mufassiruna wakaanza wakafasiri kwamba kupoteza kulikokusudiwa hapa, na miongoni mwao ni Ibn Abbas. Ibn Abbas atuambia laisa maana adha'uha tarakuha, maana ya adha'u ile iliyoko katika adha'u salah si kwamba wameziacha 100%, yani wewe huswali kabisa, la. Laisa maana adha'uha tarakuha bilkulliya, wameziacha kabisa, hapana. Asema walakin akharuha an awqatiha, wamezichelewesha swala nje ya wakati wake, na mtu wala hajali. Utalala mpaka lini ndugu yangu Muislamu? Hebu kuna usingizi mrefu kaburini wa kusubiri tena, kama utalala basi twauita usingizi ikiwa utalala. Na ili ulale kule ni uamke hapa ulimwenguni, hapa uwe macho, hapa ujitume, hapa ujipinde, uonekane katika vipindi vya sala. Lakini hapa ulimwenguni ukilala, kule utakwenda kuamka, na kuamka kule ni afadhali kuamka hapa ulimwenguni. Kule ni kuamka kwa mbati, kule ni kuamka kwa adhabu, kule ni kuamka kwa kubanwa mbavu, kule ni kuamka kwa mateso. Hapa ulimwenguni kuamka haifanani na kuamka kule. Amka hapa upumzike kule, ama lala hapa uamke kule. Leo zimekuwa salawat hazichungwi wala haziangaliwi. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alipokuwa akisoma aya nyingine, ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Dhikrillah ulama wakataja pia ni swala, salawatul khams. Watoto wenu na mali zenu zisiwapumbaze mukasahau kumtaja Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Wakasema hii dhikrullah hapa pia makusudio ni as-salawatul khams, yaani zisiwapumbaze mali zenu na nafsi zenu mpaka mukasahau swala. Biashara mpaka zikakufanya ukasahau ibada. Biashara gani hiyo sasa inaokufanya umsahau aliyekuleta, umsahau anayekufanya hiyo biashara iende? Hiyo si biashara tena, hiyo ni hasara. Ingawaja umeona umetia faida, lakini umetia hasara ndugu yangu Muislamu. Na ndio zile aya fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun. An salatihim sahun maana yake watapata adhabu wale ambao wanapuuza swala, wanaziswali nje ya wakati. Ikiwa anayeziswali nje ya wakati ni fawailun lilmusallin. Haya, asiyeswali kabisa ni vipi? Asiyeswali kabisa ndo atakwenda kuangaliwa tu na Mwenyezi Mungu, aambiwe oh, haya? Hapana. Ikiwa yule ambaye yuapuuza swala ana adhabu kali, basi asiyeswali kabisa huyu ndio ambaye ameumia kabisa, na ndio ukaona haupati wala hutopata katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, funzo ambalo limetaja wazi wazi kupigwa mtoto kama funzo la swala. Wazi wazi mtoto hapa apigwe ni swala peke yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia katika hadithi kwamba watoto wafundishwe swala wakiwa na miaka mingapi? 7. Wakifika miaka 10 bado hawataki, wapigwe. Kule kupigwa ndio wamtakia janna ule mtoto, kumuacha ndo wamuharibu. Sasa pengine mtu aweza akasema watoto kupigwa, haki za watoto ziko wapi hapa? Haki za watoto ndo ziko hapo hapo. Sasa hapo katika kupigwa ndo haki za watoto hizo. Kule kupigwa ndo haki hiyo. Wewe kama mzazi, lao wamtuma mtoto wako dukani siku moja, ukamtuma alfajiri akakataa, Ukamtuma dhuhuri akakataa, ukamtuma alasiri akakataa. Mimi sidhani kwamba magharibi akikataa utamwacha. Yaani kwa siku moja umemtuma mara tatu, alfajiri umemtuma, dhuhuri na alasiri na zote hataki, magharibi ataipatapata. Umehisi mzazi umedharauliwa na mtoto wako. Huu mimi namtuma mara ya tatu leo, mara ya nne hataki, utamtia adabu. Wataka mtoto wako ajue heshima zako kama mzazi, ukimtuma atumike. Basi siku moja tufanye umemwacha, siku ya pili akatae tena. Siku ya pili sidhani kama utamwacha. Tufanye basi pia ulimwacha, siku ya tatu utamtia adabu. Hii ni wewe tu umeshindwa kuvumilia siku tatu. Lakini Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu amempatia mtoto miaka mitatu, kuanzia mwaka wa 7 mpaka wa 10. Miaka mitatu hini, kila mwaka una siku ngapi? Una siku 360 na ngapi? 61 ama 60, sio? Siku 360 ama 61, utaona kwamba ni siku nyingi ya muasi Mwenyezi Mungu. Huo mwaka wa kwanza. Mwaka wa pili weka tena siku 360. Mwaka wa tatu weka tena siku 360. Miaka ni siku ngapi hizo zimekuwa? Yakataa tu. Wewe siku tatu tu umemtia adabu. Kwa Mwenyezi Mungu zimefika siku 1000 na bado waona haja stahiki kutia adabu. Na katika kila siku moja ujue ya hizi siku 300 300 300, katika kila siku moja yuakataa kumwabudu Mwenyezi Mungu mara 5. Lau utahesabu kwa kila siku vipindi vitano vitano, utakuta amekataa kumwasi Mwenyezi Mungu vipindi 1000 na hataki kumwabudu Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Kisha bado mtoto huyu ni wa kuachwa tu asifundishwe adabu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, haya mawili ambayo leo tumeyatanabahisha ni katika madhambi makubwa yatakayotuangamiza, nao si mengine bali ni kuua nafsi iliyoharamishwa kuuliwa na kuacha swala. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu atuokoe na haya madhambi makubwa makubwa, na Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kujikinga nao na kujiepusha nayo. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.